Yeye taingia na boti saa 10 jioni.
Halo, nipo.
Inshallah, inshallah.
Ngoja kwanza.
Naam.
Kaka, samahani.
Ila samani.
Kwema.
Akwema.
Kusema hey, kuuliza sio ujinga.
Naam.
Hey, nimepita hapa nikasema, hivi una udugu na Bakhresa?
Udugu na Bakhresa.
Maana kuna kamfanano.
Ye wewe nakuwa kama mtu wa 10,000. Tazungumzia hilo swala.
Ndio.
Kweli mimi taudugu, yani nasabu yetu nakuya vipi? Yeye taitwa huyu nani Saidi Salim Bakhresa, mimi taitwa Alhabibi naitwa Abesa.
Bakhresa.
Sasa Abesa na Bakhresa nakuwa the same as.
Awabesa, ndio. Nimeona.
Ndio.
Check pua. Nimeangalia pua.
Sisi najua sisi watu wa Arabia, watu wa Arabuni kidogo tutakuwa na pua kubwa wa fulani.
Ehe. Kwa mbali Bakhresa.
Naam.
Niliposogea hivi, sasa huyo hapa.
Sasa kwenye asas, kwanza unasikia asas. Yani asas natoka ninja asas. Kuna movie moja tasheza miaka ya nyingi asas. Sasa yule udugu nakuwa mtoto wa ammi yangu, nakuwa kama mjomba wangu. Wao nakaa Iringa. Takiwanda asha maziwa kule.
Una udugu pale.
Sio udugu, yani nakuwa nani kabisa ananiwa mjomba.
Sawa, dai.
Yule anakuwa ndugu yangu kabisa.
Basi ngoja nakuja kaka. Ngoja kwanza.
Mbona na haraka?
Nilipopita hivi kuna upande nikauona.
Naam. Upande huu tafanana na nani tena?
Upande huu nikasema kuna Aisha Miguno.
Tajiri.
Anagawa mtaa mzima, akafariki juzi. Kaka yake
Yani
Aisha Miguno, ikisikia UTI yeye, magonjwa yote yeye. Kafariki juzi tumemzika.
huyo nafanana na nani?
Wewe, nilipopita hivi nikaona upande huu Aisha Miguno mtupu.
Atali nafika.
Alikuwa anachamba Aisha Miguno.
Nakuya
Mfanya hivi. Alikuwa anapiga hivi.
yani waisha miguno.
Alikuwa anafanya hivi.
Taka
Fanya hivi. Tu.
na nifanya shoko.